Pita.
Hapa ndani eh?
Karibu.
Asante. Asante sana. Ah, shem.
Karibu.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema vipi?
Safi, karibu.
Na wewe ulikuwa unarekebisha rekebisha au mkae kwa chini?
Amna, karibu kae.
Hapa hapa juu.
Hamna shida eh.
Ah, basi sawa. Vipi ujeba nimemkuta?
Ah, ametoka yupo.
Ah, ametoka eh?
Mm.
Mm. Ah, safi kabisa. Safi. Hivi ndo inavyotakiwa.
Mm.
Mtu ukiamka ujue kabisa unaenda kufanyaje, ili mradi unaporudi kuwepo na chochote kitu.
Kweli kabisa.
Mm.
Kweli.
Ah. Ah. Hii seti kali hii, naona utakuwa umeshauri wewe.
Da. Rangi nimechagua mimi.
Rangi imetulia imetulia sana eh.
Mm. Kweli.
Mimi bwana, wanawake siwapingaji kwenye maswala tu ya kuchagua chagua vitu kala hii au wanasemaga ile nini decoration, kupamba pamba vitu.
Eh.
Ah, mimi siwapingagi nyie, kwa sababu hilo jukumu mimi nilianzia tangia naanza kufanya kipaimara.
Ah.
Mimi nikamwambia bi mkubwa, waachie wa dada zangu, mimi sina dada kibao pale.
Mm.
Kaambia waachie hao wapambe. Nyumba ilivyopambwa pale, ah, watu wamekuja kwenye sherehe wameenjoy, sababu walipamba pale, afu kwa juu akaandika jina langu Joseph
Mm. Ah.
kwa maputo tu. Sasa mimi ningefikiria kitu kama hicho, umeona bwana. Shem, sema muda ujue,
Muda mrefu.
muda sijaja hapa kwa kwenye mizunguko mizunguko na harakati, ila Ujeba tunakutanaga jukwani.
Ah, okay. Sisi tupo bwana, msituache, mnakuja kuja kututembelea.
Mi hapa nakuwa nakuja sana hapa.
Mm.
Ah, mi hapa nakuwa nakuja sana na uwezi amini, kuna muda mi natamani nije ili mradi nikuone.
Ndio bana. Ah. Ah.
Yaani basi tu ndo na mwanangu yule, ila napata kiu. We, kuna vijana sasa hivi wanaita arosto, yaani nakuwa na arosto, nasema hapa nikamuone Zama, yaani nikamuone tu au nimuone nilizike niondoke.
Mhm.
Mimi mpaka nimekuja mida hii nilijua kabisa Jeba sitomkuta. Samani kama namuita Jeba. Si unajua bwana wako kidogo juu juu kule tunamtaniaga Jeba. Basi kwa hivyo mimi nilijua sitomkuta. Unaona, najua lazima wewe utakuwepo mwenyewe. Umeona bwana. Na kitu ambacho tunaweza tukaongea kama watu wazima, unajua yani kuna vitu sisi binadamu wanasemaga malaika wapo, sawa, na malaika wanakuja kwa njia nini ya binadamu.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani inawezekana kuna tatizo wewe unaweza ukapata, au tatizo linaenda kukukumba, anatokea mtu from nowhere anakusave.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Yule anayekusave malaika akamwingia.
Mm.
Umesoma hiyo?
Mm.
Wazungu wanaita hero. Huku Bongo ndo kuna Zanzibar Heroes, Tanganyika Heroes. Sasa kule wazungu wanaita hero, yani mashujaa.
Mm.
Achana na mashujaa bendi wala timu.
Mm.
Muona bwana, ehe, kwa ile inakuwa malaika fulani kamwingia mtu kamtuma. Sasa unavyoniona mimi hapa, kuna malaika kaniingia, na tangu aniingie huyo malaika nakaga napiga windo akili yangu, afu nikikuangaliaga nasema Zama, kuna kitu wewe unakosa.
Mm.
Ah, na nacheka kama mazuri, ila naona kabisa wewe kuna kitu unakosa katika ndoa yako hii, kuna kitu wewe unakosa. Na nikasema
Kwa nini? Kwa nini?
Navyokuona tu ujue wewe unaweza ukakaa hivi ukajiona uko sawa, ila mtu mwingine baki akikuangalia hivi anaona kuna tatizo. Umeona eh? Yaani anaona kabisa, ndio maana nakwambia si wengine malaika. Afu kusema tu za ukweli, Mimi binafsi moyo wangu tu kwako umefunguka.
Mm.
Samahani kama nakwambia ila mimi siwezi kujizuia. Mimi hisia zangu tu zimedondoka kwako. Mimi nimekupenda we muda.
Eh?
Muda sana. Basi tu mwamba kawai kukuweka ndani na nini na nini.
Mm.
Muona bwana. Ila mimi wewe na mimi nilipanga wewe nikuchukue nikupe maisha mazuri. Unasoma maisha fulani hivi classic. So kama hivi.
Mm.
Afu ukiangalia kabisa mimi na wewe ndo tunaendana. Wewe sio wa kutembea na bwana mfupi, we mrefu.
Mhm.
Afu tena yule mweusi we mweupe. Yaani kila kitu nyewe mnakuwa mmeweka different between. Hasa fikiria unakuwa na mimi. Tukitembea hivi kwanza tunakuwa kama nanili fulani. Umenielewa? Mimi si kama nimekuzidi kidogo au tunaendana?
Mm.
Hata virangi rangi vyetu kidogo. Oh, we sema sasa mimi ni mimi, ujue nipo afu mimi ninakaba.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Uniambie unataka nini? Shida yako nini? Mimi nakutekelezea mwisho wa siku hata tunamtupa tu. Maisha.
Okay. Sawa. Yaani mimi hapa kiukweli kabisa ukinifungulia yaani wewe ukinipa msingi
Ni mtaji.
mtaji, ehe, nataka nitengeneze ofisi ya kuuza magari, yaani tunatengeneza yadi alafu na ofisi yangu na kuniingizia magari kutoka Japan, ukaniwekea pale, nitakufikiria.
Yaani kwamba wewe una shida na ofisi.
Ehe, ya kuuza magari.
Hilo linaweza likaja yani kwa muda huu labda una shida gani?
Ah, no, kwa muda huu yani mume wangu vitu vyote vidogo vidogo ameshatimiza, kwa hamna chochote kilichobaki ni hicho tu, hamna kitu kingine chochote.
Haya yadi ya magari.
Eh.
Hiyo itakuja, ila unaweza ukanibariki kwanza.
Ah, yani ukiniwekea hivyo naweza nikakufikiria, tunaweza kuongea zaidi, lakini ikiwa imeshindikana hatuwezi kuongea, kwa sababu mimi vitu vyote mume wangu tayari kishamaliza,
Kasoro tu ndio hiyo yadi ya magari.
yaani kasoro hiyo tu ya magari, lakini vitu vingi ameshavi.
Basi shemu, mimi naona baadaye tu hivi.
Kwa hiyo utakuja?
Tamcheki tu mchizi au tutakutana jukwaa hivi. Sema nitunzie siri yangu. Hivi hauna mfupa.